Karibuni Wakongomani, karibuni wa ndugu wasikilizaji, na kwa sasa tunaingia katika kipindi cha ukweli cha kutambua kwa nini hawa Watusi wanaojiita Wanyamulenge, kwa nini wanachukiwa na taifa teule la Wabembe pamoja na Wafuliro. Mutagundua ya kwamba watu wengi wanasema tunawachukia, watu wengi wanasema wananyanyaswa, lakini tukigundua ukweli uliomo ndani utatambua ya kwamba ni wao walianza kuchochea. Huyo ni mchungaji Mtusi anayehubiri ya kwamba Mungu aliwapa udongo wa Fizi, sio udongo wa Kasai, sio udongo wa Katanga, sio udongo wa Kalemi, lakini ni udongo wa tarafa la Fizi. Alijaribu kuonesha miji mbalimbali, watu taifa mbalimbali, kama vile Israeli alipewa, kama vile Amerika walipewa, kama vile Australia walipewa, kama vile Afrika du Sud na miji mingine akayataja na akahakikisha ya kwamba Mungu aliwapa wao Wanyamulenge nchi ya Fizi. Na ni hiyo ilizusha, sababu tunapotambua matabiri kama haya, mahubiri kama haya, wanaingiza chachu katika roho za Wakristo hawa Watusi, na wao wanaamini, sababu Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, na wakati mchungaji mzima anasema haya, ndipo inaleta chuki kusema na sisi hatutakubali kamwe udongo wa mababu, udongo tuliopewa na sisi na Mungu, tupate kuachia hawa wanaojiita Watusi. Hakika tusikie. Anafurahia kuanguka kwa jiji la Uvira, watu wanakufa. Hawa ni Rwanda, wanafurahia Wanyamulenge Watusi wanachukua Uvira. Hapo ni Rwanda, sio Kongo, ni Rwanda. Wanafurahia kuanguka kwa Uvira. Maafa ya watu 74 walikufa wa vijana wanawahua, bila kuhesabu hawa ambao walikufa upande wa Katogota, upande wa Ruvungi, upande wa Sange, bila kuhesabu hapo. Hapo sasa ni Minembwe, tusikie. Maafa ya Wakongomani, maafa ya makabila zingine kwao ni furaha. Yaani wana malengo tofauti na haya wanayosema ya kwamba wanakuja kukomboa Kongo. Hawa wandugu hawakomboe Kongo, wana malengo jinsi yule mchungaji wao alivyotabiri ya kwamba walipewa udongo, sasa wanahitaji wakamate kwa kinguvu, na wanataka Uvira iwe kama vile kapitale yao, au wanaweka Minembwe, au wanaweka Fizi, au wanaweka sehemu zingine. Kwa hiyo tusikilize kwa makini wa ndugu wasikilizaji, ni hicho kisa au chanzo cha vita ya sisi Wabembe na kabila la hawa wanaojiita Wanyamulenge, yani Watusi. Tuliishi na wao miaka bila shida, bila chochote, lakini baada ya kumaliza wanafunzi wao kuingiza katika shule la kujifunza silaha, wakaanza pindua sasa mafikiri za watu na kusema udongo unakuwa wa wao. Sasa sikia kwa makini wa ndugu wasikilizaji, kwa kueleza ukweli, udongo huu wa Fizi, tarafa la Fizi ni tarafa tofauti na tarafa zingine zote, sababu tangia 1960 mpaka kufika kwa leo kabila la Wabembe lingali linashikilia silaha kwa kutetea nchi na kwa kutetea udongo wao. Hatutakubali kamwe, angalau wabeberu tayari walishapata kushawishiwa.
Nchi hii Mungu ametupa ili tuimiliki na kuishi.
Tusikie mchungaji huyu.
Na kama tutanyamaza, hatutaendelea kutetea nchi yetu. Nataka nikwambie tutakuwa wageni. Nawaambia ugeni ni mbaya sana. Kama Mungu ametupa nchi, alafu sisi tukafanya uzembe kwa ajili ya nchi yetu, tukaachia maadui, hatufai.
Huyo ni mchungaji Mbembe, anasema Mungu naye aliwapa Fizi.
Sasa ndugu msikilizaji Mkongomani unaonifata kwa makini, wewe Mbembe unaonifata, Mfuliro unaonifata na kabila zote zinaoishi Kongo, mutakubali Mungu wa wapi aliyepana udongo? Sababu Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga aliacha kitabu, na kwa kitabu hiki akasema kuna kabila 450, 450 tribus, na yeye amehakikisha hiyo. Na ukiangalia tafsira zote au ukiangalia vikaratasi vyote, hakuna kabila la Wanyamulenge. Na kwa sababu ya hiyo tunapenda kuwajulisha vita vilivyo ndani mwetu ni vita vya hawa wandugu wanataka kuchukua udongo, kadiri yule mchungaji wao alizungumza, na imeingia vichwani mwao. Sasa wanatumia mbinu zote, wanapoona kwenye mtuto wa silaha wanaanza shindwa, wanapitia sasa diplomasia kupitia Wabembe, kupitia Wafuliro, kuzungumza na wao, tutafuta amani. Sisi hatukatai amani, sisi tunasema tuishi gisi tulikuwa tunaishi mbele. Yaani munakaa mutarafa la Fizi, munakaa mutarafa la Uvira kama vile raia, lakini nyinyi munaposema muutawale sasa Fizi, tunasema de génération en génération, vita hivi havitaisha, sababu hatutapenda hata senti moja ya udongo ya Fizi itawaliwa na Wanyarwanda. Tuliwaachia Minembwe wapate kuishi, kufikiria labda watageuza akili, lakini kwa kuona kwamba wangali na ile ile malengo, Uvira inaanguka. Nyinyi Wafuliro musikie kwanza, wakati nchi yenu inaanguka, mji wenu unaanguka, watu wanakufa, watu maelfu wanaenda Bujumbura wanateseka, maelfu wanatembea na miguu, wamama wa mimba, wengine wanafurahia. Watoto wa Fizi, angalia gisi wa mama watoto walivuka Burundi, gisi wanateswa. Nyinyi munafurahia. Ni roho gani mulio nayo? Kila Mkongomani anayesaliti Kongo hataona wema wa Kongo. Tuangalie Paluku Magloire aliyekuwa akijifunua wazi na kueleza wandugu Wanande, mkuje tujiunge pamoja, ameishia wapi? Tufate.
Mtu mmoja alikuwa akitembea porini, akakutana na mtoto wa simba aliyekuwa dhaifu na karibu kufa. Akiwa na huruma, aliamua kumchukua na kumlea, akimpatia chakula na kumtunza hadi simba huyo akawa mkubwa na mwenye nguvu. Watu wengi walimwonya kwamba ni hatari kumfuga mnyama wa porini, lakini hakusikia ushauri huo. Siku moja alilazimika kwenda kijiji cha jirani, lakini bahati mbaya mvua kubwa ilinyesha na akalazimika kukaa huko kwa siku 3 bila kurudi nyumbani. Simba wake aliyebaki bila chakula alipata njaa kali. Mtu aliporudi, simba hajasahau njaa yake, alimrukia na kumla, akasahau wema wote aliofanyiwa. Funzo: si kila unayemfanyia wema atakulipa kwa wema. Kuna watu wabaya ambao ndani yao huishi na visasi na tamaa, hivyo ni lazima tuwe makini nao.
Baada ya uchunguzi mwingi wa ndani, tunajikuta kwamba wandugu zetu walio nje ya Kongo tayari wanaanza mikutano na Wanyamulenge wakisema ya kwamba tuishi pamoja, lakini mbinu zao waliona kwamba Uvira tayari imeanguka, basi wasogeze kabila zingine ili wapate kuishi kwa amani, isionekane kwamba ni nchi yao tu. Lakini kilicho ndani ni kwamba wanakuwa na malengo tofauti na yale ambao tunaoyakusudia. Tuwafate kwa makini.
Communiqué officiel. Nous, membres du cadre de concertation des communautés Bembe et Banyamulenge vivant en Europe, réunis en date du 13 décembre 2025 à Bruxelles, avons discuté sur les points suivants. Historique sur la cohabitation pacifique de nos deux communautés respectives. Situation sécuritaire et ses conséquences sur nos communautés. Après analyse et réflexion approfondie sur les points ci-haut cités, il a été recommandé ce qui suit. 1. Instaurer un cadre permanent de dialogue entre les représentants des deux communautés en Europe en vue de promouvoir une paix durable entre les communautés respectives. 2. Instaurer un climat de confiance Et un système de protection mutuelle entre nos communautés. 3. Favoriser les échanges économiques entre nos communautés. 4. Compte tenu de la situation sécuritaire actuelle dans l'espace Fizi-Itombwe, nous tenons à interpeller nos communautés respectives à s'abstenir de tout propos et actes incendiaires et d'éviter que Fizi-Itombwe ne se transforme en champ de bataille qui pourrait causer des pertes de vies humaines inutiles. Fait à Bruxelles, le 13 décembre 2025.
Ndugu zangu Wakongomani, tusio wa mabeberu, angalia kijana kama huyo, baba kama huyo, mtu kama huyo, leo yuko wapi? Walimdanganya, baada ya kufikisha malengo yao wakamuua na masase 7. Sababu ya hiyo tunawaomba mahali popote mlipo ya kwamba kutafuta amani pamoja na Watusi au Wanyamulenge si mbaya. Ni vizuri tuishi kwa amani gisi tulivyokuwa zamani. Sio kwamba waje kunyang'anya udongo kwa kinguvu, sio kwamba tusaliti nchi yetu sababu wanatupa pesa, si kwa sababu tunachoka na vita njo tukubali. Msimamo ni ule ule, tuishi kwa amani gisi tulivyokuwa zamani, lakini si kwa kunyang'anya udongo. Tunaomba kila Mkongomani, kila Mbembe mahali alipo asimame na kusapoti wazalendo 100 kwa 100, kwa sababu tunasema ipande ishuke, hawatatunyang'anya Fizi kamwe. Wanani walifundisha Wanyarwanda Mungu? Hawa Wanyamulenge, hawa Watusi, wanani waliwafundisha? Ni sisi Wabembe. Ni sisi Wabembe tuliwafundisha Mungu. Nyimbo za sifa, za maabudu, maombi, kila kitu walichokifunza ni kwetu sisi, walijifunza kwetu Mungu. Walijifunza kwa Babembe kuvaa, hata kufanya circoncision yando walijifunza kwetu. Lakini baada ya hapo wanahitaji watugeukie. Kwa hiyo tunawaomba ya kwamba tutafute amani, lakini sio kunyang'anywa udongo. Tunashukuru kipindi hiki, tumia mwingine.